Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum a idha kunna turaban a inna lafi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru birabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa Maka, pamoja na kwamba alifiliwa na wazazi wake mapema mno, lakini alilelewa Maka. Tabia zake watu wa Maka wote wanazijua. Alisifikana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu, mpaka alifikia kuitwa jina la laqabu kwamba Muhammad as-Sadiqul Amin, mkweli tena muaminifu. Aliishi katika hali hiyo, watu wote wakimfahamu hivyo, mpaka pale alipoteremshiwa wahai na Mola wake, akaambiwa wa andhir ashiratakal aqrabin. Kwanza sadaka wanasema huanza nyumbani, na wewe katika kazi yako ya dawa anzia nyumbani. Wa andhir ashiratakal aqrabin, wahofishe wafikishie ujumbe jamaa zako kwanza wa karibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alitekeleza amri hiyo kwa kuwakusanya jamaa zake wa Kikuraishi, akiwauliza masala kwanza, kama nitawapa habari, nyuma ya mlima kuna jeshi linakuja kuivamia Maka na watu wake. Je, mutaniamini na kunisadikisha? Makuraishi kwa sauti moja wakasema naam, tutakuamini na kukusadikisha. Kwa nini tunapata ujasiri wa kukuamini na kukusadikisha? Wanasema ma jarrabna kadhiban, hatujapata kugundua wewe kusema uongo wa aina yoyote, mundhu nashatika ila alana, toka unazaliwa unakuwa unaishi mpaka leo. Kwa hivyo hatuna sababu kwamba wewe ukituambia habari fulani sisi tuwe na mashaka na tusikuamini. Akawaambia, ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, nachokwambieni ankidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu na moto. Mimi ninaowafikishia ujumbe huu ni mhofishaji niliyotumwa na Mola wenu wa haki. Baada ya maneno haya ya Bwana Mtume, jamii iliyokusanyika pale kama kwamba ilikuwa haina njia nyingine ya kumkatalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna maneno ya Bwana Mtume yanasema, azhadu nnasi lilalimi ahaluhu wa jiranuhu, watu ambao hawampendi mwanawazuoni, mwanawazuoni yoyote yule, watu wa mwanzo wasiompenda ni ndugu zake, alafu na jirani zake. Hapa tunaye mwanawazuoni mkubwa, neema ya mtaa huu wa Mchangani, lakini inawezekana anaweza akaja mtu, nataka kwenda kwa shekhe, basi watu wakaanza kusema fulani naye shekhe. Anaweza mtu akasema hivyo. Kwa sababu gani? Maneno haya yamethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, azhadu nnasi lilalimi, Watu waliokuwa hawana shida, hawamhitaji, hawampendi mwana wazuoni, basi watu wa kwanza ahaluhu, ni watu wake wa karibu, wajiranuhu, na jirani zake. Na ndiyo maana Mtume alikaa Maka kwa sehemu kubwa, pamoja na kwamba aliwapata muhajirina wale maswahaba, lakini heshima, taadhima, mapenzi, kushangiliwa ilikuwa ni Madina. Kule hakukuwa kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maneno haya ya Bwana Mtume yalithibiti baada ya akutokea ndugu yake mzazi wake mzee Abu Lahabi, anasema taballaka ya Muhammad alihadha jamaatana, umeangamia hili lisilokuwa na faida na maana, umetukusanya kwa jambo hili. Kwa hivyo baada ya maneno haya hatuzungumzii kuteremka kwa aya, tunazungumzia kukataliwa kwa Bwana Mtume kulikopelekea baada ya hapa aitwe kadhab, aitwe sahir, aitwe majnun. Muongo ilianzia hapo, mchawi ilianzia hapo, mwandazimu ilianzia hapo, kuhani ilianzia hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anashangaa, hawa jana walikuwa wananiita as-sadiqul amin, leo nilipowauliza waliniambia as-sadiqul amin. Ghafla hii imebadilika, nimekuwa kadhabu. Ghafla hii imebadilika, nimekuwa sahir. Ghafla hii imebadilika, nimekuwa kahin wa halumma jarra. Kwa hivyo ndiyo Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba anamwambia Muhammad, usishangae kwa kuambiwa hayo. Ndiyo anasema wa in taajab, ikiwa unashangaa kuambiwa mchawi, ikiwa unashangaa kuambiwa mwandawazimu, ikiwa unashangaa kuambiwa kuhani, faajabun qauluhum, la kushangaza zaidi sio hilo, bali la kushangaza zaidi ni maneno yao. Maneno gani? Aidha kunna turaban, hivi kweli sisi tukifa tukageuka mchanga, tukasagika sagika, tukachanganyika na dongo. Aidha kunna turaban a inna lafi khalqin jadidin, hivi kweli tutakuja kuumbwa umbile jipya, tuwe sisi sisi, tunajifahamu sisi sisi. Wanasema maneno haya. Sasa maneno haya Mwenyezi Mungu ndio anasema kama kuna kushangaa yanayopasa kushangaliwa ni haya. Mwanadamu anaona ajabu na anaona muhali kuwa haiwezekani kufufuliwa, lakini anashindwa kuelewa kabla ya kuja hapa duniani huyu mwanadamu alikuwa wapi na alikuwa nini? Nani aliyemfikisha hapa duniani katika sura ambayo leo anayo? Na nani atakayeshindwa? Kama aliweza hapo kabla, atashindwaje kumrejesha baada ya kugeuka mchanga? Ndiyo Mwenyezi Mungu anamzungumza mtume wake Muhammad, maneno anayosema Allah, wa in taajab, kama Muhammad unashangaa, basi hayo ya kuambiwa kahin, hayo ya kuambiwa sahir, hayo ya kuambiwa kadhab, hayo ya kuambiwa majnun, haya yote si lolote si chochote. Faajabun qauluhum, la kushangaza zaidi na la kuonewa ajabu ya kweli ni yale maneno yao, aidha kunna turaban, sisi tutakapogeuka tukawa dongo, a inna la fi khalqin jadidin, kweli sisi tutaumbwa umbile jipya. Ai Intaajab ya Muhammad, ikiwa unashangaa na kuona ajabu, min shay'in, kwa jambo lolote lile unalolishangalia linalotokana na Makuraishi au jamaa zako, falaisa ma huwa ajab, falaisa ma huwa ajab min qawli lkufari, hakuna lililo la ajabu zaidi kuliko kauli ya makafiri. Iko kauli ya makafiri, aidha mitina, kauli yenyewe tukifa, wa asbahana rufata, tukageuka mchanga uliochakaa, tumeoza, tumepotea katika ardhi. Hal sanubathu min jadidin, kweli tutafufuliwa upya? Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema hili la kushangaza zaidi? Fa inna inkarahum lilba'thi haqiqun an yutaajjaba minhu, kukanusha kwao kufufuliwa, hili ndiyo linalopasa na kustahiki kuonekanewa ajabu. Kwa nini? Fa inna alladhi qadara ala inshai ma dhakarna, kwani yule ambaye aliyeweza kukianzisha kile tulichokitaja, minas samawati wal ardhi, aliumba mbingu na ardhi, wal ashjari wathimari, miti na matunda, wal bihari wal anhar, bahari na mito, aliyeweza kufanya hayo, qadirun ala iadatihim baada mautihim, huyo uwezo anao wa kuwafanya viumbe kuwa hai tena baada ya kufa kwao. Katika Suratu Safati, Mwenyezi Mungu mtukufu anamzungumza mtume wake, anasema bal ajibta, wewe Muhammadi unashangaa na haya maneno wanayoyasema haiwezekani kufufuliwa, wewe unashangaa, lakini wao wayaskharuna, wanafanya shere na kejeli, wala hawazingatii chochote. Waqalu in hadha illa sihrun mubin, huu ni uchawi wa waziwazi, hili ni jambo lisilowezekana. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamabuuthun, kweli sisi tushakufa mifupa tumechakaa, tufufuliwe tena? Kama hilo ni la kweli, hoja yao wanajenga. Awa abauna alawwaluna, kama hili ni la kweli tungeliwaona baba zetu wa mwanzo waliokufa zama na dahari na dahari, mpaka leo hatujawaona. Wanashindwa kujua kwamba kiyama bado muda wake haujafika. Wao wanataka waone wanavyotaka wao. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, kul naam, wambie suala la kufufuliwa halina shaka. Wa antum, ili hali nyinyi wakati huo mtakapofufuliwa, dahirun, mtakuwa dhalili, mtakuwa wadogo, mtakuwa duni. Hata kama hapa mlikuwa wanene, mkapanuka, mkawa mnajihisi, lakini madamu hamkuamini siku ya Kiyama, mkachukua maandalizi ya siku ya Kiyama, siku hiyo mtakuwa wadogo sana. Thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu wa amilu salihati, hawa hawatakuwa dhalili na hawatakuwa duni. Haya maneno ndiyo anayoyasema Mwenyezi Mungu. Kama kuna ajabu ya kuajabikiwa, basi kumuona mwanadamu anakuwa na wasiwasi kufufuliwa kwake baada ya kufa. Katika Suratu Yasin anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim.
Kafiri mmoja akachukua mfupa wa binadamu uliochakaa, ukiufanya hivyo unatoka unga. Anamwambia Muhammad, unadai mfupa huu utakuja kufufuliwa tena? Ndio anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dharaba lana mathalan, eti anatupigia mifano sisi ya kejeli na utovu wa adabu. Dharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, anasahau asili yake, ametoka wapi. Qala, anauliza kwa jeuri, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani anaweza kuihuisha mifupa iliyochakaa? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, kuna aliyeuanzisha mfupa ulikuwa haupo, mpaka wewe unakuja kuuita mfupa umeuona baada ya kuwepo, lakini ulikuwa haukuwapo huo. Basi aliyeweza kufanya hivyo atakufufua akutie katika moto wa Jahannam. Haya ndiyo maneno ambayo mtume wetu anaambiwa na Mola wake. Wa in taajab, kama unashangaa, kama unaona ajabu, faajabun qauluhum, la kushangaliwa zaidi na kuonewa ajabu zaidi ni yale maneno yao makafiri, aidha kunna turaban, sisi tutakapogeuka kuwa michanga. Ainna, hivi kweli? Iyo hamza ni hamzatul inkar, kwa maana wao wanakanusha, haiwezekani kuwa sisi tufufuliwe. Ainna lafi khalqin jadidin. Maneno haya waliokuwa wakiishi nayo makafiri wa Maka katika hizi zama zetu, yanarudi maneno haya, pamoja na kwamba watu hawatamki waziwazi kwamba hakuna kufufuliwa, lakini uko msemo wa sehemu kubwa ya vijana, bwana we mie nafanya, kwani mtu mwisho wake sikufa tu, ukifa si basi. Anadhani kwamba ukifa si basi, na wallahi sio ukifa si basi, safari inaendelea. Ulaika, Mwenyezi Mungu anatoa taarifa, ulaika, watu wanaokanusha kufufuliwa, alladhina kafaru birabbihim, ndio wale ambao walioupinga na kuukanusha uwezo wa Mola wao. Ulaika, watu hao wenye kukanusha kufufuliwa na kuhisabiwa, alladhina, hao ni watu ambao kwamba kafaru, hao wamepinga na kukufuru, birabbihim, wanapinga uwezo wa Mola wao. Mola wao wanamuweka katika daraja ya kibinadamu kwamba hili ni jambo lisilowezekana. Kwa hivyo watu wenye kupinga kufufuliwa ni makafiri. Ai haulai alladhina ankaru alba'tha, hawa waliokanusha kufufuliwa, humul jahiduna, hawa ndio wale wenye kupinga liqudratillah, wanaopinga uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuanzia aya ya kwanza katika sura hii mpaka ile aya ya 4 tuliyosimama, Mwenyezi Mungu alitoa dalili mbalimbali zinazothibitisha juu ya uwezo wake. Miongoni mwa dalili hizo ni kwamba Mungu ametwambia anateremsha maji ya aina moja, lakini vinavyokuja kuzaliwa na maji hayo vinatofautiana rangi zake, zinatofautiana ladha zake, na hata katika kukomaa kwake, vingine vinakomaa kwa kuwa vyeusi, vingine vinakomaa kwa kuwa vya rangi zambarau, vingine vinakomaa kwa kuwa vya njano, vingine vinakomaa kwa kuwa vyekundu, vingine vinakomaa kwa kuwa rangi tofauti, basi na ladha tofauti, lakini bimain wahidin, kwa maji ya aina moja.
Katika Suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama, Mungu anasema nnaapa, wala uqsimu binnafsi lawama ayahsabu linsanu allan najmaa idhama. Anasema anavyofikiria kafiri au mwanadamu asiyekuwa Muislamu, siku ya Kiyama tutashindwa kukusanya mifupa, kila mtu kumkabidhi mfupa wake. Ayahsabu linsanu allan najmaa idhama. Subhana anasema bala, mawazo anayoyafikiria siyo sahihi. Qadirina, sisi uwezo tunao, ala an nusawiya banana, juu ya kuvipanga vile vifundo vya vidole. Vifundo vya vidole vyangu mimi hatopewa mwingine, na vifundo vya mwingine vitabaki vyake mwenyewe. Bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama. Anataka tu mwanadamu akanushe hakuna kiyama, hakuna hisabu, lakini suala la kufufuliwa lipo na suala la kulipwa lipo. Allah anatuambia in ahsantum ahsantum li anfusikum, kama mutafanya mambo mema eleweni malipo yatarejea kwenu wenyewe. Wa in asaatum, na kama mtaamua kufanya maasi na kwenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, falaha, jukumu au mzigo wa madhambi hayo yatarudi katika nafsi ya huyo aliyoyachuma maovu. Wala taziru waziratun wizra ukhra, katika aya nyingine. Ulaika alladhina kafaru birabbihim, wanaokanusha kufufuliwa wanakanusha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa wanakanusha uwezo wa Allah, wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, na watu hao tayari wameshathibitikiwa mapingu kufungwa katika shingo zao. Mkono wa kushoto utapelekwa juu ya bega la kulia na mkono wa kulia utapelekwa katika bega la kushoto, alafu mikono ivutwe nyuma huku wafungwe pingu, kwa maana shingo yake itanyanyuka kuangalia juu. Hiyo ndiyo hali itakayokuwa siku ya Kiyama. Wa ulaika al-aghlalu, na watu hao mapingu, fi a'naqihim, yatakuwa katika shingo zao. Ayughalluna bisalasili, watafungwa kwa minyororo. Fi a'naqihim, siku ya Kiyama, fi a'naqihim, katika mashingo yao. Yaumal qiyamati, siku ya Kiyama. Wa ulaika ashabun nari, na wote wenye kupinga Kiyama hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na wakisha kuingia motoni makazi yao makafiri ni milele. Tumeshuhudia katika aya Mwenyezi Mungu Subhana anawazungumza watu wa motoni kwamba watapewa amali zao kwa kupokelea mikono ya kushoto nyumba ya migongo yao, alafu watakuwa wanalalamika. Mwenyezi Mungu atawaamrisha mazabani ya aseme khudhuhu faghulluhu, huyo mchukueni mumfunge minyororo, thumma aljahima salluhu, kisha katika moto wa Jahannam mtoseni huyo, thumma fi silsilatin, kisha katika mnyororo wa Jahannam, sab'una dhiraan, ulio na urefu wa dhiraa 70, na inawezekana dhiraa za huko akhera, sio za duniani. Faslukuhu, mnyororo huo wa moto muingizeni katika mdomo wake, Utokee katika duburi yake, alafu awe anatembea hapo katika huo mnyororo wa moto. Adhabu hiyo wataipata wale wenye kwenda kinyume na amri za Allah na wakaukufuru uwezo wa Allah. Imekuja katika Suratul Insan, anasema inna a'tadna lilkafirina salasila, tumewaandalia makafiri minyororo, wa aghalala, tukawaandalia mapingu, wa saira, tukawaandalia na moto wa Jahannam. Ndio Mungu anasema ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, hao watu hao wameshathibitikiwa kufungwa mapingu katika shingo zao. Sio hivyo tu, wa ulaika ashabu nari, na watu hao ni watu wa motoni, naudhu billahi min dhalika, hum fiha khalidun, wao katika moto wa Jahannam makazi yao ni makazi ya milele. Wale wanaokufa hali ya kuwa ni makafiri, wakiingia motoni hawatatoka tena. Ama Waislamu wenye kutekeleza twaa, ikitokea bahati mbaya wakafanya maasi, kwa fadhila zake Allah, msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema wataadhibiwa kulingana na makosa yao, lakini baadaye Mwenyezi Mungu atawatoa katika adhabu ya Jahannam. Hiyo ndio itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa.